Vipi watu wangu, karibu kwenye GumzonaEtii. Ni kile kitengo unachokipenda, kitengo cha street zetu, na leo nimetembea maeneo ya Mwihoko wanakoita Mutuya Primary School, na leo hapa kama unavyoona kuna mechi inayoendelea, ni mechi ya wanadada wanaochuana, lakini zaidi ya yote tunasemezana, tunaulizana maswali hapa. Takuwa nasikia wadau wangu wa maeneo ya Kiriri wanasemaje. Bro, wanakuita nani?
Mi naitwa Taniro. Hiyo ni jina ya mtaa. Lakini George, mamangu alinipea hiyo. Watu wakaamua niite Taniro.
So Taniro, unapenda jina yako?
Yenye mamangu alinipea nilikuwa naipenda. Alafu hii ya Taniro kila mtu anajua, so hiyo ndio niko comfortable na.
Alright. Kama lazima ubadilishe jina yako unafaa kuitwa nani?
Nilikuwa nafaa niitwe Drogba kitambo. Juu mamangu alikuwa Chelsea. Lakini ninge William.
Hapo sawa, wewe ni footballer na unachezea timu gani hapa mtaa?
Mi ni footballer, mi ni winger. Nachezea Mwihoko Youth ama Yakuza. Na pia niko na timu yangu inaitwa Black Rovers. Ni ya hii area pia.
Alright. Do you enjoy playing football ama unakuja tu just for the sake?
Mi napenda ball sana. As in ni ile tu kitu yenye tu iko kwa roho. Saa yenye tu niko free ama masaa tu hata na niko busy, natoka na kama nacheza ball.
Taniro, tuambie timu yako, unashabikia timu gani England?
Man U. Man U.
Unasema nimesikia Man U?
Usishout.
Haina noma, hata mimi ni wa Man U. So how is the feeling kukuwa fan wa Man U?
Nikaa kuachwa.
Sawa sawa Taniro, swali ya mwisho kabisa. Ni nini kitu fani ushai kutana nayo kwa jirani mpaka ukashindwa ilifikaje huko? Kitu weird tu uliona kwa jirani ukashindwa ilifikaje hapo?
Kitu weird. Nishaenda kwa neighbor yangu nikapata nini? Oh, nilipata ile nini ya church ya PCA. Ile kitambaa inatandikanga pale hivyo mbele, ile ya PCA.
Imeandikwa PCA.
Sasa yeye ameitandika kwa kabugde yake.
Wazi wazi bro. Yeah.
Obara Makrin. Yes, no,
So Bara, mko na nickname?
Kiki.
Kiki is your nickname.
Yes.
So naona una jezi, unachezea timu gani ya hapa Kiriri?
Kiriri tunacheza Kiriri Shakers.
Angalia kamera, ha?
Yes. Ni ya chuo actually, so ndio tulikam tu kucheza nayo huko.
So leo kulikuwepo na mechi?
Yeah.
Mmeshinda, mmeshindwa, imekuwaje?
Tumeshinda.
Mabao mangapi?
3-1. Yeah.
Did you score?
I was a defender, so sikuscore mimi mwenyewe, yeah.
So do you enjoy playing football?
Yeah, I enjoy playing football so much. Yeah, it's my passion. Yeah.
So unaambiaje mademu wengine kuhusu football?
Naweza ambia mademu wengine kuhusu football, like if you have a talent, usijifiche, usijifinyilie, just come up na unacha hiyo talent yako vizuri. In fact, if you have a platform, please usijifiche pale mtaani, jitokeze, because you never know, maybe hiyo talanta yako ya football itakupa.
So Kiki, unajua type ngapi ya ball?
Najua mingi sana. Yes.
Kama gani?
Example, tuko na football, tuko na netball, tuko na volleyball, na pia kuna hii ball yenye tunasikianga ball. So hiyo ball ingine yenye tunasikianga watu, nasikia msichana anasema niko na ball, mtu ako na ball. Sa maybe ni hiyo ya tumbo ingine pia. Kitu kama hiyo.
So swali la mwisho ni nini funny ama weird thing yenye ushawahi kupata kwa jirani ukashangaa nayo hii ilifikaje hapo?
Weird thing. Okay, weird thing nimeipata kwa jirani, like, okay, it's a fight between husband and wife, then you come in unajaribu ku like kuingia between like kusolve. Alafu at the end of it ni wewe ndio unakuwa mbaya. Sasa sif ni wewe ndio umefanya nini, umeanzisha hiyo conflict. So unaona like walikuwa na gombana, then kuja tu kusaidia, then poop, now you are the bad guy. So it's weird. Yes.
Sawa sawa. Do you mind kuambia wa subscribe kwa GumzonaEtii?
Oh.
Mafans wote wenye nawajua na wenye siwajui, wenye watawatch, kindly subscribe kwa Gumzo Na AT.
Gumzo na na AT.
Yeah, it's good.
Mi naitwa Tudhi.
Nimesema Tudhi.
Eh.
Ni nickname ama ni
Eh.
Alafu sijui kama ni mimi ndo mfupi sana ama ni wewe mrefu sana ama
Iko hivyo.
So noma sana. Tudhi, unaenjoy jina yako ama kama ungekuwa na chance ya kubadilisha jina yako ungeitwa nani?
Sio, iko sawa tu. Si ndio maana nimekuambia naitwa hivyo. Eh.
Hapo sawa. Leo ni siku ya games hapa Mwihoko. So methali simple sana, mcheza kwao.
Si anacheza tu. Eh. Sasa atafanya. Lazima tu acheze.
So wewe timu yako ya unashabikia timu gani England?
Mimi ni mtu wa Chelsea. Eh.
So unaenjoy kuwa fan wa Chelsea?
Kabisa. Champions of the world. Eh.
Hapo sawa. Ni kitu gani funny ushawahi kutana nayo ushaiona kwa jirani mpaka ukashangaa ilifikaje huko?
Kwa jirani? Kiatu yangu.
Mean, ulikuta kiatu yako kwa jirani? Ilikuwa imepotea hapa.
Nilikuwa nimeanika nikiona kwa mlango ya neighbor, sasa sijui ilienda aje huko.
Sasa ulifanyaje?
Nilimwachia tu, nilimwachia ingine pia. Juu ilikuwa moja nikampelekea ingine.
Mimi naitwa Helen Okech.
Uko na nickname?
Eh. Watu wengi wananiita Hazard.
Aha. Oh, that's no, umependeza sana. Hii ni timu gani?
Hii ni Kiriri Shakers.
Umeongea kwa sauti.
Ni Kiriri Shakers. Eh.
So leo mlikuwa mnacheza na timu gani?
Kwa tunacheza na Mwihoko Queens.
Wewe mwenyewe unachezaga namba gani?
Mimi ni midfielder. Eh.
Ulianza kucheza lini?
Nilianza kucheza nikiwa class 4. Bado nacheza hadi sai. Yeah.
Ilikuwa siku ya game. Niko sure uko familiar na methali. So nauliza methali moja simple sana inahusiana na mambo ya mchezo. Mcheza kwao? So bro, unakuita nani?
Tarik ama Neymar jina ya mtaani.
Ushawahi kufikiria kubadilisha jina yako, na kama lazima ungebadilisha ungeitwa nani?
Mi ningeitwa Neymar, just Neymar.
Timu yako ya hapa mtaani gani?
Hapa mtaani Mwihoko Youth.
Na unashabikia timu gani ya England?
Timu yangu ya England ni Liverpool. Liverpool damu.
So nataka uambie wanagumzo, unajua type ngapi ya ball?
Type ya ball?
Unaweza zitaja tu.
Football, handball, American football, cricket, golf, table tennis, tennis. Yeah.
So hakuna ball nyingine?
Hakuna ball ingine. Na ile ball ya tumbo pia.
So ambie mavijana maybe wa timu yako ama mavijana tu generally wa Mwihoko one thing.
Mi naweza waambia kama tuanzie kwanza na mtaani, juu mtaani ndo Mwihoko. Mwihoko huku hivyo ndo talent iko, so I'll say people my age actually, let's stick to football. Mambo mingi tuachane nao, especially drugs, vitu kaa hizo tusare kabisa. Let's stick to football na ndio itatuinua.
Naitwa Toma.
Toma, uko na nickname?
Nickname sina, mimi sijaipewa nickname, naitwa tu Toma.
So na kama lazima uchange hiyo jina yako Toma, ungeweza change uitwe nani?
Sidhani hiyo Toma tu iko tu sawa, juu kila mtu anaijua ni rahisi.
So wewe ni player wa hii area ya Kiriri, unacheza timu gani?
Mimi nachezea Mwihoko Youth, Mayakuza.
So unaenjoy kuchezea Mwihoko Youth?
Na enjoy kucheza huko.
Timu yako ya England unashabikia ni gani?
Ni yenye nimevaa hapa, Arsenal. Timu kubwa, hata sasa tunaua watu huko.
Hapo sawa kabisa. Ni nini funny ushawahi kutana nayo kwa jirani ukashangaa ilifikaje huko?
Oh, kitu tu mimi nimewahi patana nayo nikastuka ilikuwa kiti ya matatu. Walikuwa wanaitumia kaa sofa. Sasa nyumba yenyewe ilikuwa ndogo, hata ukiangalia hujui venye iliingia kwa mlango. Lakini ilikuwa.
Yeah, noma sana. So one word kwa maplayer wenzako wa Mwihoko Youth.
Wakuje zoezi, wasilegeze. Hivyo tu.
Najulikana kama Mustafa.
Na hiyo ndo nickname ama ndo jina?
Hiyo ndo jina na nickname kabisa kabisa. Yeah.
So kama lazima ungebadilisha jina yako ungeitwa nani?
Mkosti.
Kwa nini?
Nimetoka pande za Coast bana.
Hapo sawa kabisa. Ni kitu kipi, kitu funny tu ushawahi kupata kwa jirani ukashangaa ilifikaje?
Nilipata mturaa kwa beseni ya kuogea. Sasa mimi sikuelewa kunaenda aje. Kamuuliza hakutaka kuniambia.
Mimi naitwa Patrick, jina ya mtoto naitwa Kenya One. Ukiingia Facebook ni Pimia 10. Yeah, hiyo ndio majina zangu.
Okay, unafurahia jina lako?
Mimi nafurahia jina yangu. Mimi jina ni Pimia 10. Nilijiweka, nilitafuta hiyo jina kwa sababu maisha niliishi. Kuna place 10 mimi kwangu imenitoa mbali. Nilikuwa na 10 peke yake, but nili make decision poa, ikanisaidia sikulala njaa juu ya 10 yani. Yeah.
Unachezea timu gani ya hapa mtaa?
Mimi nachezea 360 Media. Yeah, ya huko Garden Estate. Mwenyewe anatoka huko Dhoma, anaitwa Bon Maina. Yeah.
So una enjoy football ama inakuwaje?
Mi kwangu na enjoy football, juu football imenitoa mbali, imenicreatea familia mingi, mase wa mtaa wengi tumejuana nao fiti. Nimejuana na wase, nikiingia huku mtaa 2015 tulijuana na Cyril Osidiana, kijana huku mtaa, kijana anamenta wase wa huku mtaa, amenisaidia pakubwa sana kujua hii area na mimi nashukuru pia.
Hapo sawa Kenya One. Ni kitu kipi funny ama weird mmewahi kuona kwa jirani ukashangaa ilifikaje hapo?
Weird as in kitu ilifanyikia ama?
Kitu tu crazy ulienda ukaona ukakuta huko kwa jirani ukashangaa hii kitu ilifikaje hapo?
Ni mi kitu hasha happen kwa neighbor ni as in like dem alikuwa na sijui alikuwa anafanywa nini, lakini hizo makelele mi kwangu wenyewe zilifanya nikaenda kuchungulia. Kufika huko nikamata ilikuwa kumbe ashapigwa shughuli.
Naitwa Amos Wafula. That is my name. Hiyo ndio jina yangu. Yeah.
Okay.
Yes.
Nafurahi sana, karibu kwenye GumzonaEtii. Hivi Wafula, uko na nickname?
Ah, mi nickname yangu huku Mwihoko naniita tu Wafula. Yes.
So kama lazima ungebadilisha jina yako ungeitwa nani?
Ah, mi nasema naweza itwa Volleyball Wafula. Yes.
Wewe ni volleyballer hapa Mwihoko?
Exactly. Si Mwihoko tu peke yake. Tumetembea huku nje Kenya. Kenya yote, yes.
Ni nini watu wanafaa kujua kuhusu hii timu yako ya volleyball?
Hii timu yangu ya volleyball ya Mwihoko Sportive, hii ni Mwihoko Sportive na tulianza 2016. Tukiwa huko Mwitirithia, tukaona huku ni uwanja kubwa, acha tuhamie huku ndio at least watu watujue. Na tumegrow. Last year tumetembea Kenya mzima tukicheza na tumekuwa na mafanikio mazuri.